Godbless Lema alikuwa kwenye maeneo yale na alikuwa yuko na baadhi ya viongozi wangu wa chama na mabalozi. Basi nikaamua kwenda mwenyewe kushuhudia, kumuona Lema na watu gani alikuwa nao. Lengo langu la msingi ilikuwa ni kujua nani yuko pale. Na nilipofika pale imenisaidia sana kwa sababu nimewaona baadhi ya watu wangu pale. Lema kwa namna yoyote ile kusema kwa ajili ya kuelimisha ukweli na hali halisi ilivyo. Na niliomba kura, niliombea Chama cha Mapinduzi kura. Sikujitaja mwenyewe mimi wala Mheshimiwa Gambo wala rais, nimesema Chama cha Mapinduzi kwa maana ya umoja wetu. Na ikumbuke pia hapakuwa mahali sahihi sana kwa mimi kuzungumza mambo mengi. Nimetaka tu kushuhudia, kuona na niliona na nikazungumza iliweza kuyazungumza na amenisaidia. Baada ya pale nimefanyia kazi sana wale watu wangu waliokuwa pale. Na naamini Lema hawezi tena kurudi kule kwa sababu anajua kila atakapoingia kwenye eneo langu nitapata taarifa hizo. Ujasiri wa kuja katika kile kikao cha Lema kwanza ni stage ya kwanza na inaonyesha uzoefu wangu kwenye siasa. Lakini kuwajua wale watu ni cha kwanza, lakini wale tu watu kuniona mle ndani katikati ya kikao kitu na mbunge wa mgombea wa CHADEMA ni kitendo kikubwa sana. Wenyewe walistuka kuona hali ile na wanajua kabisa siku nyingine atakapofanya hivyo inawezekana habari hizo zikaliki. Kwa hiyo naondoa hali ya watu kutokuwa na rangi mbili. Yaani unakuwa CHADEMA mchana au CCM usiku au CCM usiku CHADEMA mchana. Inaondoa hiyo hali. Na ilinisaidia sana baada ya pale wengine wanipigia simu, wengine wamekuja nyumbani kusema tuliitiwa kwa ajili ya hela, tumepewa 10,000 mheshimiwa, wewe tusamehe tu, hatukuwa na nia mbaya namna nini. Kwa hiyo imenisaidia sana kujua hali ya siasa ya daraja mbili na watu na kumjua mtu aliyeitisha kile kikao na eneo gani amefanyia hivyo na kwa nini, nimeshakwisha kujua. Kwa binafsi imenisaidia sana kisiasa. Kwanza ilikuwa ni mtaani kwangu, ni mtaa ambapo mimi naishi na nyumbani kwa balozi wangu. Cha kwanza kunipa confidence ni hicho. Lakini cha pili nilikuwa na vijana wangu na nilikuwa na viongozi wa chama. Kama utaangalia kwenye video kuna watu waliokuwa nje kwenye madirisha. Wale watu walikuwa ni vijana wangu, kwamba in case of anything wangeweza kunisaidia. Lakini pili, kikao kilikuwa zaidi ni cha wanawake. Kama unaona wote karibu ni wanawake. Kwa hiyo hapakuwa na dalili zozote za madhara makubwa kwa sababu na Lema naye alikuwa peke yake, yeye na mgombea wake. Kwa hiyo na kidogo iliwatisha wale kuniona mimi ndani ya katikati. Sio kitu cha kawaida sana. Lakini nataka madiwani wengine wajue kwamba ukiona mahali adui yupo, kwanza ni kumsoma adui anatumia silaha gani na watu gani. Hiyo ambayo imenisaidia sana mimi kumjua Lema alivyokuwa. Nataka nikuhakikishieni kwamba kura za rais na mbunge katika jimbo la Arusha, kata itakayoongoza kwa wingi wa kura ni daraja mbili. Nina hakika kabisa. Na wapiga kura na wananchi 19,800, wapiga kura 7,500. Na hakika zaidi ya kura 5,000 nitazichukua bila shida yoyote. Kipimo cha kujua ukweli wa jambo hili ni tarehe 28 mwezi wa 10. Idadi ya kura ambazo zitazitokea daraja mbili kwenye Chama cha Mapinduzi. Hiki kipimo kikubwa cha kwanza. Na ikiwezekana baada ya pale tafutani niwakumbushe hili. Lakini cha tatu ni kwamba mimi mwenyewe najiombea kura. Naomba kura zangu kwa wananchi wote wa kata daraja mbili. Ninaomba kura za kijana Mrisho Gambo. Mrisho ndio amerudisha CCM kwa namna yoyote ile. Sina namna ambayo nitaacha kumrespect Mrisho. Lakini pia chama chenyewe na matendo yake kimenitamanisha sana. Zaidi Rais wetu Joseph John Magufuli amefanya kazi kubwa, hata daraja mbili ameisaidia mno. Kwa nini nisimuombee kura? Tena sio kumwombea tu kura. Nitatembea usiku na mchana, daraja mbili itakuwa na kura nyingi kuliko jimbo kata zingine yoyote ile kata ya daraja mbili ya jiji la Arusha.